Binti Jasiri huwa tunamzungumzia binti mwenye umri wa chini ya miaka 13. Binti huyo anaishi katika kijiji cha Mfalme Ngariba. Mfalme Ngariba alikuwa anaishi kimabavu katika kijiji hiko cha Mvumoni. Mfalme huyo alikuwa anawafanyia tohara wasichana na wavulana kilazima, kitu ambacho mamlaka husika wanapinga swala hilo. Ukeketaji huo upelekea wanakijiji kupoteza maisha.
Jasiria mambo gani haya bwana? Mimi nimechoka mimi bwana. Una kila saa kudeka deka tu miguuni tu.
Mama, nimdekee nani wakati mamangu ndio wewe na mama mwingine akumdekee?
Ndio mama yako ndo mimi, lakini sasa miguu inaniuma. Miguu inaniuma.
Mama, nikwambie kitu. Jana usiku nimelala tumbo lilikuwa linaniuma kweli. Na leo asubuhi nilivyoamka mwili wangu umechoka choka sana. Na kingine nimetoka na maji maji sehemu zangu za siri.
Hakuna mtu yote uliyomwambia?
Sijamwambia mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Usimwambie mtu, umesikia? Yaani hiyo iwe siri. Umenielewa? Haya, nyanyuka nenda ndani.
Mama.
Nyanyuka nenda ndani, wewe ushakuwa mkubwa tena. Yaani mwanangu Jasiria kakua. Hiyo sherehe si itakuwaje?
Heshima yako Bichikele.
Asante, nimepokea.
Karibu.
Asante. Shida yangu nataka nimuone chifu.
Chifu. Chifu.
Naam.
Anakuita Bichikele.
Nakuja. Habari yako Bichikele?
Salama chifu. Ujio wangu chifu kuja kukupa taarifa binti yangu amekuwa.
Sawa. Ni jambo jema.
Na hata hivyo nimekuja kupata ridhaa kutoka kwako la kumcheza binti yangu.
Hilo halina tatizo. Na imekuwa ni muda muafaka. Kwa vile muda huu tunaanza kuwakusanya wari, tutamjumuisha pamoja na kwako. Ila kwa vile sijamjua makamu yake yakoje, jioni mimi nitakuja kumuona.
Sawa chifu.
Kamweke ndani.
Sawa, mimi naenda.
Unafahamu kwamba katika kijiji hichi mimi na wewe ni wale watarajiwa?
Sina uhakika kwa kweli.
Mimi jana nimemsikia babu kwenye masikio yangu yote mawili wakiliongelea swala hili tena kisiri mno. Kwa mimi na wewe ni wale watarajiwa kwenye kijiji hiki.
Na yule?
Sina uhakika.
Ila inawezekana kwa sababu nyumbani naona anakuja wageni tofauti tofauti. Ananishangaza.
Hao wageni unaona wanaingia nyumbani kwenu, wanaokuja kuingia na kutoka